Vijana ya Witu mko? Mtu asikuja hapa akawaambia ati vijana TBM, mwambie hapana, hiyo TBM no. Vijana wanataka kupanga mambo ya ajira kwanza, ama ni aje? Tunakubaliana? Tunakubaliana? Na ndio tunasema hivi, tunasema agenda yetu number 1, tunaweka bilioni 100 kwa mambo ya housing, agro processing, value addition, manufacturing, ndio tupange ajira ya hawa vijana wa taifa letu la Kenya. Kila kijana aweze kujisimamia na atusaidie kujenga taifa la Kenya. Jameni, Witu tunakubaliana? Witu tunakubaliana? Ajenda yetu ya pili tunasema kazi ni kazi. Tumesema lazima tubadilishe uchumi kwa kusaidia kila mtu. Kama ni mfugaji tumsaidie, kama ni mkulima tumsaidie, kama ni mfanyabiashara wa chini tuweke pesa ya serikali kwa biashara ya mwananchi wa kawaida. Mnanielewa? Nataka mnisikize vizuri. Wale wafanyabiashara wa chini, tuko na wafanyabiashara hawa wa maboga na bodaboda na hawa wengine wote, wafanyabiashara milioni 15 ambao wanahangaika, hawana mahali pa kufanyia biashara, hawana sheria ya kulinda biashara yao, hawana mahali ya kukopa pesa, hawajulikani kwa bank, hawana security, hawana title deed, hawana logbook. Lakini tunawatangazia ya kwamba kwa mara ya kwanza tutaweka pesa ya serikali. Vile mnapata pesa ya CDF, si mnajua pesa ya CDF ile ya kujenga shule na kulipa basari milioni 100 kila mwaka, lakini sasa tutawapatia milioni 150 kila mwaka ya kusaidia wafanyabiashara wa chini. Wewe mama mboga unanisikia? Mama mboga wa hapa Witu, vile mnaendea basari kwa CDF, vile mnaendea pesa ya kujenga shule kwa CDF, sasa tutaleta pesa ya serikali kuinua biashara ya mama mboga, boda boda, mfanyabiashara wa kawaida. Nyinyi mnanielewa? Kwa sababu tunasema kazi ni kazi na watu wawache kiburi. Mimi nataka niwaulize, kama tunaweza kuweka bilioni 100 kwa kampuni moja ya Kenya Airways, iko makosa tukiweka bilioni 50 kwa biashara ya hao watu wote? Watu wawache kiburi bwana. Kenya si ya Wabwenyenye peke yao, Kenya ni ya Kenya, kila Mkenya. Tunaelewana? Na ndio mmesikia tunasema tunaanzia huku na chini. Hapa kwa bottom ndio twende up sisi wote. Ama nyinyi watu si wa bottom up? Sisi wote ni wa bottom up. Si namna hiyo? Jambo la tatu tumesema tutaweka pesa ya kutosha kwa kilimo na ufugaji, ili kilimo iweke pesa kwa mfuko ya mwananchi, ufugaji iweke pesa kwa mfuko ya mwananchi. Tuhakikishe ya kwamba mko na mbegu, tupunguze gharama ya mbolea, tufukuze mabroka na makatel, ili kila mkulima na kila mfugaji aweze kupata pesa kwa kilimo na ufugaji yake. Tuhakikishe ya kwamba kila mtu anapata riziki na anapata pesa aweke kwa mfuko kulingana na ile kazi anafanya ya kilimo na ufugaji. Watu wa Witu tunaelewana? Tumekubaliana? Na jambo la nne, tumekubaliana ya kwamba tutaweka pesa ya kutosha tuhakikishe ya kwamba kila Mkenya ako na bima ya afya ya NHIF. Kila Mkenya. Nyinyi ambao mnalipa shilingi 500 kila mwezi kwa NHIF, kama mapato yako ni ya chini, tutapunguza hiyo 500 kila mwezi ikuje chini hapo 300. Na yule ambaye huna uwezo kabisa wa kulipa, tutakulipia kama serikali ya Kenya. Ndio kila mtu aweze kwenda hospitalini atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote. Tumekubaliana Witu? Tumekubaliana Witu? Mimi niko na swali moja tu ya mwisho. Nataka niwaulize swali moja. Witu mtanijibu? Swali moja. Nawauliza, mumesema tubadilishe katiba ama uchumi? Badilishe uchumi. Hebu nione wala anasema tubadilishe uchumi. Mimi niko na swali ya pili.
Niko na swali ya pili. Tumekuwa tukipanga uchumi na kule juu, wale wanaojulikana, kampuni kubwa, mabwenyenye, ati wakifaidika ndio itateremka kidogo kidogo iwafikie huku chini. Tumengojea miaka 50 haijawafikia huku chini. Mnasema tuendelee kupanga na juu ama tubadilishe tuanze na chini? Tubadilishe tuanze na chini, huku chini, kwa hawa vijana ambao hawana ajira, tupange ajira kwanza, na hawa mama mboga na bodaboda tuwapangie pesa kwanza, ndio tuende juu pamoja. Bottom alafu up, bottom, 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 bottom. Mimi naona mko chonjo sana hapo kwa bottom up. Wapi watu wa bottom up? Nione watu wa bottom up. Mimi niko na swali moja ya mwisho. Swali moja ya mwisho, mtanisaidia kujibu? Only one question. Sasa Lamu, Witu, si mnajua anashindana na ule mzee wa kitendawili? Nyinyi kwa maoni yenu, hii mashindano ni mashindano ya urembo ama ya kazi? Na si kila mtu anapipwa na ile kazi amefanya. Mimi nikiwa deputy president, si barabara hii tumewajengea? Si Technical Training College tumewajengea? Si hospitali yenu ya Faza tumeweka equipment ya milioni 500? Si tumeunganishia stima kutoka watu 3,000 mpaka watu 27,000? Kazi ya bwana Kitendawili akiwa prime minister hapa Witu na Lamu iko wapi? Kazi yake iko wapi? Kuna kazi yote amefanya hapa? Si ni mtu tu ya kitendawili. Mara sijui anaenda Canaan, Canaan hajafika, sijui kuna mamba, sijui nini, sijui nini. Sasa mimi nauliza nyinyi, kwani huyu mtu ya kitendawili ni mtu mgeni kwetu? Si tunamjua huyo mtu ya kitendawili? Si ni ule wa mambo ya sijui nusu mkeka na sijui nini? Si ni ule jamaa anakataa matokeo ya uchaguzi? Si ni ule wa kung'oa reli? Si ni ule wa kujiapisha? Si ni ule ako na shida na sadaka kanisani? Si ni ule wa tibi mtiala la naria? Sasa mimi nauliza nyinyi wangwana wa hapa, mtu jamaa hana track record ya kufanya kazi yoyote, yake ni story, hadithi. Miaka ndio hiyo sasa imefika 80, hajawahi kupanga chochote. Sasa nyinyi kwa maoni yenu, mtu akishafikisha miaka 80 hajawahi kupanga chochote, ndiye ataanza kupanga saa hizi ajue? Eh? Hawezi. Huyu jamaa amesema hawezi. Yeah. Hata mimi nakubaliana na wewe, hawezi. So tumekubaliana hii tunafanya kazi pamoja ama hatufanyi kazi pamoja? Kura yenu ni ya kitendawili ama ya hasla? Nione kura ya hasla hapo. Jameni, mtatupatia huyu gavana wa Kenya Kwanza? Mtatupatia huyu jamaa wa Kenya Kwanza? Huyu gavana wetu Bwana Timamy, mtampatia kura huyu Bwana Timamy awe gavana wetu wa Lamu? Na mtatupatia hawa, huyu seneta anatosha ama atosha? Huyu kijana anatosha ama atoshi? Bwana Mugo, mtatupatia awe gavana awe seneta wetu? Ama huyu wakili, wapi yule wakili mwingine ule? Na mjumbe wetu huyu muungwana anaitwa Amana, panda hapa kwa gari yangu hapa juu, apande hapa juu. Huyu Rishad Amana anatosha ama atoshi? Wapi kura ya Rishad Amana? Na huyu muungwana, huyu seneta wetu, asante sana. Na huyu spika wetu anatafuta pia kiti ya mjumbe ya sehemu hii, wape makofi yake, asante sana. Na huyu muungwana anaitwa nani? Hassan Albeit. Basi wangwana wa Lamu, tutashirikiana pamoja na nyinyi.
Mimi wacha nimuite ndugu yangu Mheshimiwa, si mnajua Mheshimiwa Aden Duale, mbunge wetu wa Garissa. Si mnajua huyo muungwana kuja, Mvurya kuja. Huyu gavana wetu wa Lamu, gavana wetu wa Kwale, sorry, Bwana Mvurya yuko hapa. Wacha nimpatie huyu gavana wetu Bwana Rishad aongee. Haya, panda hapa Rishad Amana, ongea dakika moja. Alafu wacha akipanda, wacha Timamy atuzungumzie, Timamy atuzungumzie.
Hebu ngojeni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watu wa Witu mupo? Tumeamua tujaamua? Tutampigia Ruto kura, hatutampigia? Kenya, Kenya iko maneno mengine. Tarehe 10 mwezi wa 9, rais wa 5 wa Kenya atakuwa ni nani? Nani? Kwa hivyo sote tumeamua. Na gavana je? Na gavana je? Tumeamua kabisa. Kwa vile mheshimiwa angojewa kule Bura, nataka kumpa ruhusa. Si tumekubaliana? Si tumemsikia? Tarehe 9 tutampigia kura ama hatumpigii kura? Tutampigia ama hatumpigii? Na mimi nawaomba hizo kura nyingine tupigie watu wagombeaji wa Kenya Kwanza. Sawa hiyo? Haya, yuko Mheshimiwa Salim Mvurya.
Umemaliza? Harambee! Harambee! Nikisema harambee unasema Kenya Kwanza. Harambee! Harambee! Nikisema Kenya Kwanza unasema kazi ni Kenya Kwanza. Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Asalamu alaikum. Hamjambo wa Witu, hamjambo wa Lamu. Basi leo tumewatembelea. Leo tumewatembelea kwa sababu sisi ni team ya bottom up. Sisi ni team ya kuhakikisha mambo ya uchumi ndiyo kipaumbele. Na mimi najua wananchi wa Lamu wengi, tuna vijana wengi hawana kazi. Ni kweli si kweli? Kwa hivyo serikali ya Kenya Kwanza tumesema kwamba kitu cha kwanza tuweze kupangia vijana wetu wapate kazi. Tumesema wale wote wanabiashara wa chini, bodaboda, mama mboga na wale wengine wote, tuhakikishe biashara yao imekuwa nzuri. Na ndio maana hapa tumekuja kuandamana na kumuunga mkono Mheshimiwa Issa Timamy awe gavana wetu wa Lamu. Huyu mheshimiwa Timamy, mimi nilifanya kazi na yeye kipindi cha kwanza, na mimi nahudumu vipindi viwili. Wakati ambao Issa Timamy alikuwa gavana wenu, maendeleo mengi yalifanyika. Ni kweli si kweli? Na hii miaka ingine mitano naona mkateleza kidogo. Kwa hivyo tunawaomba tarehe 9 mwezi wa 8, Tarehe 9 mwezi wa 8, gavana wetu ni nani? Gavana wetu, hebu nione mikono ya Timamy. Nione mikono ya Issa Timamy. Nione mikono ya William Ruto. Nione mikono ya Chifu Hasla. Kwa hivyo wananchi, najua hapa Lamu kama kaunti nyingine za pwani tumekuwa tukidanganywa na yule kiongozi wa Azimio. Kila mwaka akitaka kura anatuambia atarudisha mashamba, lakini tumemjua, ama nyinyi hamjamjua? Si tumemjua yule mzee wa kitendawili kwamba yeye hana mpango na sisi, na ndio maana saa ingine anasema atatupeleka Canaan, mara ingine anasema Canaan kumeingia mamba. Mmemsikia mjamsikia? Wakati alikuwa waziri mkuu, wakati alikuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Kenya, si waziri wa mashamba alikuwa Orengo? Na hapa ndio mashamba ya Lamu County yalipotea. Ni kweli si kweli? Kwa hivyo nawaomba safari hii tarehe 9 mwezi wa 8 tumuunge mkono William Ruto na Mheshimiwa Ruto. Tumewekeana mkataba wa pwani wote. Kwanza tuhakikishe mambo ya mashamba, wananchi wamepata vyeti vya shamba. Kwa hivyo tunawaomba wananchi hapa kaunti ya Lamu, huyu ndugu Timamy aunde serikali ya kaunti. Aunde asiunde? Aunde serikali asiunde? Alafu pale Nairobi Mheshimiwa Ruto aunde serikali. Kwa hivyo safari hii tunataka kupatia nafasi wale wabunge wetu wa Kenya Kwanza waweze kuongea kwa kifupi. Tuanze kwanza na wagombea wa Senate. Mgombea wetu wa Senate kwa kifupi.
Harambee!
Kenya Kwanza.
Harambee!
Kenya Kwanza.
Kenya Kwanza!
Kazi ni kazi.
Kazi ni kazi.
Pesa mfukoni.
Kwa sababu tuko wengi, nitawapa habari nzuri. Tumezungumza na Chief Hafsa na ametuhakikishia katika Lamu County tutapata viwanda vitano. Kiwanda cha kwanza, fish processing factory ndani ya Lamu. Kiwanda cha pili atatengeza cha kuhifadhi maziwa ya wafugaji tunaita kama KCC. Kiwanda cha tatu tunataka kutengeza katika Lamu ni kiwanda cha pamba katika Lamu. Hii yote tunataka kufanya industrialization katika Lamu, na vijana wetu watapata kazi. Kwa hivyo nawaambia watu wa Witu, muko tayari na Kenya Kwanza? Kwa hivyo tunaomba mumpatie kura Mheshimiwa Ruto, mumpatie kura Mheshimiwa Timamy, na mimi naomba kura kama seneta wenu kuhakikisha kwamba haya yanafanyika. Shukran.
Harambee!
Harambee!
Kenya Kwanza.
Harambee! Kenya Kwanza. Watu wa Witu tunawashukuru kwa mapokezi yenu kumpokea kiongozi wetu William Ruto. Tuwapongeza watu wa Witu kumpokea ndugu yetu Issa Timamy. Tarehe 9 mwezi wa 8, kura kwa nani? Kura kwa nani? Kura kwa nani? Simba ni nani? Simba ni nani? Asanteni.
Mheshimiwa Hassan Albeik.
Wenyewe. Na tukafanya vipi? Sisi si watu wa maneno, tukakubaliana na Ruto akishashinda kuwa president atatengeneza pesa za kufanya nini? Kununua hata kama ni ranchi ya mtu inunuliwe, wapewe nani? Wapewe wenyewe. Kwa hivyo sisi si wanasiasa wa chuki wanaosema kwamba ingieni kwenye ardhi za watu msitoke. La, hatutamdhuru mwenye ardhi na wasokuwa na ardhi pia tutawapatia. Jambo la pili tulokubaliana na Samoei Ruto, na mimi kama mtoto wenu nilikuwa katika meza hiyo ya kunegotiate. Mimi sio wanasiasa wa chini chini, mimi nilikwenda kunegotiate na Arap Samoei Ruto nikiwa na Kingi. Jambo la pili ni kwamba port na LAPSSET ile zote zitarudi wapi? Jambo la tatu ni economy ya so-called bottom up. Tukakubaliana lazima tuzungushe economy irudi kwetu. Mimi nataka kuambia watu wa Witu, msibabaishwe na hawa. Sisi watu wa Witu hatununui ng'ombe kwa mpaka kuja kijioni. Tarehe 9 mtu wenu ni engage. Hizi takataka zisizobabaishe ni za muda tu, muda tu. Endeleeni, endeleeni. Man salla ala alhabibi Muhammad. Allah, shukran, jazakallah khair.
Haya, asante mheshimiwa. Sasa twamkaribisha Mheshimiwa Abdul Kasim.
Haya, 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 haya. Witu oye! Witu oye! Witu oye! Haya, timu Hasla, timu Hasla, timu Hasla, tutahakikisha Lamu tumetoka namba 1. Na alafu hao wenzangu nataka kuambia jambo kidogo. Mimi napambana na Muthama, nitahakikisha nimempeleka Muthama nyumbani. Wangapi wako tayari nimpeleke Muthama nyumbani? Kwa hivyo sina mengi, kwa hivyo tuko na nyinyi na tuko pamoja. Asanteni, shukran.
Asante sana. Sasa huyu kijana anapigania Hussein MCA Witu.
Assalamu alaikum, salamu alaikum. Assalamu alaikum, assalamu alaikum. Tafadhali naomba mnyamaze, tafadhali nawaomba, tafadhali. Tafadhali naomba mnyamaze. Tafadhali naomba mnyamaze, msiki tafadhalini. Naomba Mheshimiwa Abdalla Timamy, tafadhali naomba mnyamaze. Namtaka Ruto atokee, niko na message ya watu wa Witu. Tafadhali Mheshimiwa Kisale. Masha. Oye, assalamu alaikum. Naomba hivi, mimi kijana wa Witu nimesimama kwa chama ya Ford Kenya. Kwa hivyo kuna watu wanasema wao wanampenda Issa Timamy. Kama unampenda Issa Timamy, ungeingia kwa Kenya Kwanza, usingeenda kwa chama nyingine. Msikae mkidanganywa. Angalieni nani mtampatia kura. Patia kura Abdalla Timamy. Peana kijana yote tufanye maendeleo ya Witu. Ama vipi jamani? Tafadhali nawaomba sana mnichague nifanye maendeleo kwa vijana wa Witu. Sisi hapa tuko na shida nyingi. Kama ni mipira watu hawafanyiwi bodi, kama ni mambo ya basari watu hawapatiwi, kama ni pesa ya vikundi na paki ubaguzi. Wapi vijana wa Witu nduru ya Robo? Wapi nduru ya Robo? Wapi nduru ya Timamy? Tumejipanga marai, tumejipanga. Tutakutana debeni. Kakati, salamu alaikum. Maguru machi. Maguru machi. Esikuje. Nani kamata? Nani kamata? Salamu alaikum.
Haya, sema sema sema.
Haya, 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 haya. Harambee! Harambee! Haya, haya, nataka tukubaliane. Tukubaliane, tukubaliane. Naomba tukubaliane, tukubaliane. Naomba tukubaliane tafadhali. Haya, watu wa Witu, leo tumewatembelea na tumekuja na habari njema. Kuna mambo kadhaa ambayo hayako sawa. Tumekaa hapa muda mrefu, hatuna maji ya kunywa, si ndio? Hatuna maji ya kunywa, si ndio? Ni watu wangapi ambao wanaomba Issa Timamy tusaidie maji ya kunywa? Witu haina maji ya kunywa, si ndio? Ninaomba serikali yetu itakapochukua ndani ya siku 60 tuwe tumeweza kupata maji ya kunywa, si ni sawa? Kwa machache, mimi naitwa Paul Mbugua nawania kiti cha MCA Witu Ward. Asanteni.
Asalamu alaikum. Kwa majina anaitwa Johnson Doklani na Mheshimiwa Issa Timamy. Ajenda yetu ni moja tu, hali ya mashamba. Wakati mtakaposhika serikali, muangalie habari ya mashamba, kwa ajili kuna sehemu nyingi ambao zimewachwa, watu wanalia kuhusu mashamba. Kwa hivyo mtakapounda serikali yenu, muhakikishe kila mmoja ametengeza hati miliki, kwa maana wengi wanateseka, hawana mashamba. Na unakumbuka wakati tulienda Ikulu na Mheshimiwa Ruto, mulisema kwamba mambo ya mashamba kati ya kaunti ya Lamu tutahakikisha tutapata mashamba. Kwa hivyo mimi nasimamia kiti cha MCA, alama yangu ni taa. Kwa hivyo tunamuunga mkono gavana wetu Issa na mzee Mburia. Mimi Coast ndo chairman au coordinator wa Mijikenda Kaya Elders Association, na tuko tayari kushika mkono na tutatembea na Issa Timamy. Issa Issa wa Ndokolani Ndokolani wa tupatie mashamba tuweze kupumzika.